Mheshimiwa Rais aliahidi kutenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wakati, wadogo na kampuni changa kwa maana startup, ili wawezeshwe kiuchumi. Na kwa mujibu wa maelekezo aliyotoa, fedha hizo zitagawiwa na kuelekezwa katika wizara za sekta ili ziweze kuwafikia vijana katika sekta husika. Ofisi yetu tumepewa jukumu la kusimamia na kuratibu jambo hilo ili kuhakikisha kwamba vijana kwanza wanapewa taarifa na wanapata fursa ya kujua kinachoendelea na utaratibu utakaohusika. Katika hili naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Fedha zimekwisha tolewa na zimeelekezwa katika wizara mbalimbali kwa kutambua kwamba vijana wanapatikana katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo ziko fedha zitaenda kilimo, hii ni kwa ajili ya vijana wanaojishughulisha na masuala ya kilimo. Lakini ziko fedha zimeelekezwa kwenye uvuvi kwa vijana wanaoshughulika na uvuvi, kama ni wa vizimba au wanatumia maboti na shughuli zinazoambatana na hizo, kuna fedha zao zimepelekwa katika Wizara ya Uvuvi na Mifugo. Lakini wale wanaotaka kushughulisha na mifugo, kuna nepesha, kufuga ng'ombe wa maziwa, ziko fedha zimeelekezwa pia katika Wizara ya Uvuvi na Kilimo na Mifugo. Lakini ziko fedha zimeelekezwa katika teknolojia katika Wizara ya Mawasiliano. Zimeelekezwa fedha kwa ajili ya vijana wanaotaka kujishughulisha na masuala ya teknolojia, wabunifu wa mambo ya tehama. Huko mfuko maalum wa serikali umeandaliwa na fedha imepitishwa kule kwa ajili ya watu wenye bunifu mbalimbali zinazohusiana na tehama. Lakini huko mfuko wa wasanii unaoshughulika na wasanii kama ni waigizaji, wawe waimbaji. Juzi mlisikia walitangaza bilioni 2 pia kwa ajili ya content creators. Fedha hizo ni sehemu ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezielekeza kule kwa ajili ya vijana wanaoshughulika na masuala haya. Lakini ziko fedha zingine pia zimepelekwa kwenye viwanda na biashara. Vijana wanataka kushughulisha na uanzishaji wa viwanda. Mheshimiwa Rais alielezea maono yake katika miaka 5 ijayo ni kuwa na kitu kinaitwa industrial sheds, viwanda, kongani za viwanda katika kila wilaya. Kwa kama wako vijana ambao wanahitaji kuanzisha viwanda vidogo vidogo katika nafasi ya kongani, ziko fedha pia zimeelekezwa katika eneo hilo kwa ajili ya kuwasaidia. Ziko fedha zimeelekezwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambao zenyewe zinatolewa kupitia benki kwa asilimia ndogo ya asilimia 7, zinawalenga vijana wanaojishughulisha na shughuli za ujasiriamali wenye mitaji midogo midogo. Kwa fedha hizi ambazo zimetolewa zimeelekezwa katika wizara za kisekta ili kila kijana kulingana na anachotaka kufanya apate fursa ya kuzifikia, lakini pia aweze kuzitumia. Na tumeona baadhi ya vijana katika maeneo mengine tayari wamekwisha kuanza kuchangamkia fursa hii. Na leo asubuhi nimezungumza na afisa maendeleo ya vijana wa mkoa wa Singida, Ndahani, nafikiri yuko hapa, nikamueleza kwamba moja ya jukumu mlilonalo kama mkoa ni kuhakikisha taarifa hizi zinafika ili kijana yoyote anayehitaji kutumia fursa hii kwa namna yoyote ile awe na nafasi sawa. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizi zitolewe bila upendeleo, bila ubaguzi na zitolewe kwa uwiano unaofanana kwa vijana wote wa nchi hii. Kwa hiyo hakuna kijana atakayesema kwamba hizi fedha ni za watu fulani. Mheshimiwa Rais amesema hizi fedha ni za kila yoyote anaitwa kijana wa taifa hili.